Kuna hii hapa taarifa ambayo imewekwa na Chadema kupitia ukurasa wao wa Instagram kuhusiana na katibu mwenezi BAWACHA Taifa Aisha Machano akiwa Kibiti kuendelea na majukumu ya chama, alitekwa na kupigwa sana kisha kutupwa porini. Vijana wa bodaboda walimwokota akiwa katika hali mbaya na maumivu makali. So wakaiweka hiyo kwenye ukurasa wao wa Instagram na kuandika, waliomteka walitaka maelezo ni nani aliyewaelekeza kuchoma vitenge vilivyogaiwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Wakamtagi hapo katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani 2023 mkoani Kilimanjaro. Na wakaendelea kwa kusema kwa wakati huo alikuwa ameshafikishwa hospitali kwa ajili ya matibabu na ameingizwa chumba maalum cha upasuaji kwa maana ya theater kwa huduma zaidi. Wakaandika taarifa za kina zitakuja hapo baadaye kadri tutakavyozipokea, au sio bana? So hatimaye kiongozi huyo wa Chadema alifanya press na amezungumza mambo mengi, au sio? So kuna picha pia ambazo ziliwekwa na peji ya Chadema zikionyesha baadhi ya majeraha ya kupigwa kwa katibu huyo wa BAWACHA kwa maana ya Aisha Machano baada ya kutekwa na kuteswa na watu waliojitambulisha kuwa ni jeshi la polisi. Kuna hizi hapa clip ambazo Chadema wameziweka hapa, lakini nitakuwekea sauti yake, au sio bana? Kwa mujibu wa copyright, lakini kwa sasa nitanukuu kile ambacho alikuwa anakizungumza. Kwa mfano hii hapa anasema, nilifungwa pingu nikafungwa na kitambaa kwenye macho, sikujua napelekwa wapi. Nyingine anasema, watekaji walikuwa wananiuliza kuwa nani waliokutuma uchome vitenge, nikawajibu kuwa sikutumwa. Wakati wananioje nilikuwa kwenye vipigo. Ni vitu vingi ambavyo amevizungumza. Kwa mfano hii hapa anasema, namnukuu, pia wakaniuliza, kwa maana watekaji kwenye presi uliofanya kulikuwa na viongozi, tuambie ni nani na nani, si ndio bwana? So nitakuwekea hapa umsikilize kwa kile ambacho anakizungumza, lakini kikubwa ndio hicho, ameonyesha pia majeraha yake ambayo amepigwa na alifanya hapa presi kwa waandishi wa habari ili kuelekeza ni kitu gani ambacho kilitokea. Lakini pia hii hapa namnukuu, anasema kwamba waliniacha porini wakaenda zao, mimi nilikuwa sijui lile pori ni wapi, akili kanituma huku inakokwenda gari yao inaonesha huko ndio mjini, nikafuata ile gari linapoelekea, nikatembea masafa kidogo, nilikuwa na maumivu makali, nilisikia mwili wote unauma, alafu nilikuwa nina njaa. Amezungumza huyo Mheshimiwa Aisha Machano, katibu mwenezi wa BAWACHA Taifa. Huyo anasema pole sana mami, mwachie Mungu. Okay, huyo anasema bodaboda wema sana, kutoka Kisarawe mpaka Mwananyamala, sio mchezo, au sio bwana? Msikilize hapa kitu ambacho anakizungumza. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati natoka ninakokaa kuenda ambako zamu ya jana ilikuwa ndo inanielekeza huko, kuna kata inaitwa Mwambao. Sasa nilikuwa naenda kwenye kijiji ambacho kinaitwa Mkenda. Kwa hiyo nikatoka huko ninakoishi nikaja mpaka Bungu. Nilipofika Bungu stendi, mimi nikaharakisha tu kupanda ndani ya gari kwa sababu nilikuwa na wahi ninakokwenda. Lakini nilipofika pale stendi nikakutana na mwanamke kasimama pembeni tu kama maabiria wengine, kwa sababu ni sehemu ambayo ina wingi wa watu. Mimi nikapanda ndani ya ile gari nikaja nikakaa mwisho kabisa ya gari ile, viti vya nyuma vile. Lakini yule mwanamke ambaye nilimwona kasimama tu pembeni akapanda na yeye kwenye ile gari. Mimi nikalipa nauli ya kwamba nateremka Jaribu, na yeye akalipa nauli anateremka Jaribu. Kwa hiyo tuliteremka wote, ila yeye ndo alianza kuteremka, alafu ndo nikafata mimi. Nilivyoshuka sasa, kuna kijana wa bodaboda nilikuwa nimeshamwandaa nipeleke, nampigia simu ili aje alipakia nipeleke huko nilikokuwa nataka kwenda. Wakati navuka barabara kwenda kwenye kusubiri hiyo pikipiki, likaja Land Cruiser jeupe. Kwa haraka haraka nilitizama namba, sikuzikariri vizuri, lakini ni PT, ina maana ni gari la polisi. Nikasimama, wakaja wakaka kwa haraka haraka, niliwaona sita.
Mmoja wao akaja akanigusa bega, akanambia uko chini ya ulinzi, sisi ni polisi. Nikamwambia naomba kitambulisho. Akawa mkali pale kwenye kitambulisho. Wenzio wakasema ingia, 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 ingia ndani ya gari tuondoke. Kuna mwanamke huyo hapa. Wakati ananiambia kuna mwanamke huyo hapa, anatokeza ni yule ambaye nilipanda naye gari na nimeshuka naye gari. Nikapanda ndani ya gari, nilipoingia tu ndani ya gari, yule mwanamke ndo alonifunga pingu. Yule mwanamke. Askari mwingine mwanamme akaja na kitambara akanifunga. Tukaondoka hapo. Kwa hiyo sikuelewa ile safari ilikuwa inaenda wapi wala inapita wapi, sikujua. Ilikuwa mida ya saa 7:30 mchana, tukaanza pale, wakawa wana baadhi ya sehemu wakifika wanafanya kama kupumzika. Wanatoka, wanaenda zao, wananunua vitu, wanakuja, wanatafuna, mpaka ilifika kwenye mida kama saa 12 hivi ama saa moja moja. Wakafika sehemu hapo walikula kabisa kwa sababu walikuwa wamenunua chips. Jua kwamba walikuwa wamenifunga macho lakini hawakufunga mashikio. Nilikuwa nawasikia wanavyoongea. Kwa hiyo wakawa wameagiza kila mtu chips, wakawa wanakula. Baada ya hapo sikujua chochote kilichokuwa kinaendelea. Niliona tu safari imekuwa ndefu. Nikafika sehemu kuna pori kubwa, lakini silijui hilo pori ni wapi. Wakanishusha hapo. Walivyonishusha hapo kwenye hilo pori, kuna sehemu kama kuna mteremko hivi, wakanipeleka hapo kwenye huo mteremko. Kuna kisiki cha mti, yani mti upo. Wakaniweka hapo kwenye huo mti, wakanielekeza walivyokuwa wanataka wenyewe nielekee. Adhabu ndo ikaanza hapo. Lakini tokea wamenipakia kule kwenye gari, hawakuwahi kuniuliza chochote ndani ya gari. Ila kuna mmoja nakumbuka aliniuliza, hivi Bibi Aisha, ulishawahi kufanya kosa duniani? Nikamwambia hapana, sijawahi kufanya kosa. Kwa hiyo nilipofika kule, walivyoniweka kwenye hiyo sehemu ambayo ndo wamepanga kwa hiyo adhabu, maswali yao walikuwa wananiuliza hivi, ni nani walokutuma uchome vitenge? Mimi nikamwambia sikutumwa. Mimi ni kiongozi wa BAWACHA Taifa, kwa hiyo tuliorganize sisi BAWACHA Taifa na viongozi wetu wa mikoa tukafanya hilo tukio la kuchoma vile vitenge. Na tulichoma vitenge, lakini muelewe ninazungumza, lakini ninazungumza nikiwa kwenye kipigo. Sio kama nazungumza kama mnavyonisikiliza nyinyi. Mimi nilikuwa niko kwenye kipigo. Nikamwambia tulichoma vile vitenge kutokana na kwamba kuna mambo yetu tulimuomba Samia ayafanyie kazi akawa hajafanyia kazi. Kama kuna vijana wetu watano wamepotea, wewe una uhakika hao vijana watano wamepotea? Nikamwambia yeye, kwa sababu hatuwaoni, hawapo, wanamkaribua karibu mwezi wa pili huu. Huku naendelea na kipigo. Kwa hiyo sisi BAWACHA tukasema ili kuelekeza hasira zetu ziko wapi, ndo tukasema tuchome ile zawadi alotupa, ndo tukachoma ile. Si kweli, mmoja wao katika wale sita, mmoja wao akasema si kweli, unatudanganya, sisi tutamalizana na wewe hapa hapa kama hutaki kutuambia ukweli. Sisi tunajua mumetumwa na viongozi wenu wa chama. Nikamwambia hapana, sijatumwa na viongozi wa chama. Kwa hiyo wao wakawa wananilazimisha kwamba mimi nikubali kwamba tumetumwa na viongozi wa chama. Mimi sikuweza kukubali kwa sababu hatukutumwa na viongozi wa chama. Ni wenyewe BAWACHA tulikwenda tukasema tunafanya hilo tukio. Kwa hiyo adhabu pale iliendelea. Ndani ya ile adhabu nilokuwa napitia, nilikuwa nina pingu, mwelewe nina pingu, nina na hicho kitambara cheusi walichokuwa wamenifunga bado ninacho, juu ya adhabu yote na maswali yote waliokuwa wananiuliza. Sasa wakati naendelea na maswali na vipigo nilivyokuwa nafanyiwa, wakaja sasa wakataka nivue nguo, yani wanivue wao nguo. Wakati akaja mmoja akafungua ile pingu. Alipofungua ile pingu, nilikuwa nimevaa ushungi huu, akauvuta ule ushungi. Kwa bahati wakati na wanavuta ule ushungi, inabidi kwanza wafungue kile kitambara chao walichokuwa wamenifunga hapa. Wakafungua, ndo nikatoka na huo ushungi, Na nikawa sasa niko macho, lakini huwezi kuwaona kwa sababu pana kiza. Ila walikuwa wana simu, wanarekodi vile wanavyoniuliza. Wakanivua nguo. Nivua nguo, wakanipiga picha. Lakini kisingizio chao kwamba leo mimi ama kesho ama siku yoyote, waliniambia utakapofanya press na ukaonyesha hizo kovu ulizonazo, tutakutafuta tena ili tumalizane na wewe. Nimewaita hapa, niko tayari huko kumalizana na wao, kwa sababu hakuna mwenye hati miliki ya uhai, hakuna. Sote tutakufa, ila tunatangulia tu, anaondoka mmoja, anakuja mwingine, anakuja mwingine. Kwa hiyo nimeona niwaite niwaambie, kwa maana kwamba kuna umauti mbele yangu unakuja. Japokuwa Mungu ameshaniumbia umauti, sijaujua tu utanifika lini na saa ngapi. Kwa hiyo kama jana nimetoka nikiwa hai, jana nimetoka nikiwa hai na kipigo chote alichonifanyia. Kwa hiyo nina imani bado siku zangu za kuishi zipo. Lakini nimeita hapa nije niwaambie kwamba hicho ndo kitisho ambacho wamenipa. Naomba nimalizie kwa kuambia wapambanaji wote nchi nzima, hasa wanawake, wasife moyo na tukio lililonikuta mimi kama mwenezi wao ndani ya baraza. Na waomba leo ni siku ya mwisho kujiandikisha. Naomba wapambane, wahakikishe wanapeleka wanawake kujiandikisha, na mwisho wa siku tukagombee tuwe viongozi wa vijiji, vitongoji na mitaa. Tunashinda bila ya wasiwasi. Wasife moyo na yalonikuta mimi. Wameniahidi nitakufa. Nikiongea na hii press nimesema, nasema hata nikiwa nikinikamata kesho, wakiniua kesho, naomba watakaobaki wasichoke. Twendeni tukatengeneze hamasa. Mabadiliko yapo, ila yana mambo mengi. Dhahabu haiwezi ikawa dhahabu kama haijapita kwenye moto. Ni huu nilopitia mimi jana, huu ni moto tu. Huu ni moto. Ina maana moto wangu mimi utawafanya wengine waende wakang'are kwenye ulimwengu wa mabadiliko ya kweli.